Yes, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kazi imenyoka hii hapa na kuletea nyumba ya kisasa. Nyumba ya kisasa inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Uzuri wa nyumba bana, nilishaleta wakati kipindi ina ujenzi bado unaendelea. Wakati ujenzi bado unaendelea, nilileta hii nyumba kwenu. Nyumba ni moja kali mno, nyumba moja nzuri mno. Nyumba inamiliki vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, vyumba viwili ni master, vyumba viwili ni vya kawaida. Nyumba ya kisasa yenye ukubwa wa kiwanja chake ni square mita 550. Hii nyumba bana, mwanzo nilileta wakati kwa ujenzi unaendelea. Kwa sasa ujenzi umekamilika. Kilichobakia ni paving block kupakwa rangi. Naileta kwa thamani ya milioni 130. Kumbuka mazungumzo yanafanyika kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Huu ni mtaa kama unavyoona, mtaa mzuri kabisa. Huu ni mtaa kama unavyoona, mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Vile vile ambavyo unavyoona mazingira ni mazuri, hiyo ni mitaa yote. Sasa basi tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Nyumba hii hapa inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena nasema salamu alaikum, salamu alaikum kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku ya kwanza na mara nyingine tena nakuletea nyumba hii hapa yenye mandhari mazuri, mandhari ya kibabe. Nyumba imenyoka, nyumba imekaa vizuri kabisa. Naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Tanzania. Ina vyumba vinne vya kulala. Ina vyumba vinne vya kulala kutoka lami pale stendi kwa Bizuena au pale geti jeusi kuja hapa ni mwendo wa dakika 5 tu kutembea kwa miguu. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Kama unavyoona tajiri yangu, nyumba za Chamazi, nyumba za mjini ni shilingi 50,000 service charge. Haya ndo mazingira yetu ya nje tajiri, kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa, yani mazingira ni mazuri mno kama unavyoona. Nyumba hii hapa. Mazingira mazuri tajiri, kama unavyoona. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Hii hapa. Bei ni milioni 130 tu, mazungumzo mezani. Nyumba ya kisasa, nyumba ya kibabe kabisa. Kama unavyoona mazingira, mtaa wetu mzuri. Huu hapa. Huu ni mtaa. Mtaa unatoka moja kwa moja. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ni kali mno. Hii sio ya kukosa wala sio ya kuacha tajiri. Nyumba ya kisasa kati tajiri yangu kama unavyoona. Hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi, mtaa ni Vigoa. Hii nyumba iko katika mtaa wa Vigoa, kata ya Chamazi. Nyumba hii hapa kama unavyoona. Hiyo hapo milioni 90 kama unavyoiona, hiyo hapo ni milioni 90, video yake utaiona. Hii hapa ni milioni 130. Twenzetu ndani moja kwa moja kwa pate kuona mazingira yake jinsi yalivyo. Sasa tumeshamaliza nje, twende ndani moja kwa moja ukapate kuona nyumba ilivyojengwa ikajengeka tajiri. Nyumba ilivyojengwa ikajengeka. Yes. Parking kubwa ya kibabe hiyo hapo kama unavyoiona. Mkeka umelala wapo huo. Mkeka umetulia. Mkeka umelala, mkeka umetulia. Mazingira ni mazuri. Bajeti yake ni milioni 130 pesa za Tanzania. Mazungumzo ni mezani kati ya mwenye mali na tajiri anayenunua. Mkeka umetulia wapo. Nyumba kutoka lami ni dakika 5 kutembea kwa miguu kutoka stendi kwa Bizuena au pale geti jeusi kuja katika hii nyumba. Kama unaelekea zako Chamazi Complex au kama unaelekea zako Chamazi Mikumi. Nyumba hii hapa tajiri. Nyumba ya kisasa kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 130. Kiwanja chake ni squatter area bado, isipokuwa upimaji shirikishi unaendelea. Kiwanja ni squatter. Kina ukubwa wa square mita 550 kiwanja chake. Gari za kupaki ndani ni gari zisizopungua gari 3. Tuko mazingira ya fence, kisha baadaye tutakwenda ndani moja kwa moja ukapate kuona. Tunaizunguka nyumba tukiwa tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu za dalali Hakwea Hakwea ni 0713, hiyo ni Tigo, 0713 96 62 96. Twende zetu kwenye Airtel. Airtel ni 0787 96 62 96. Nimetokea kule kama unavyoona kule ndio nilikotoka. Moja kwa moja nimekuja mpaka mazingira haya na sasa hivi ninaelekea kule kama unavyoona tajiri.
Kule ndio tunakoelekea. Tukiwa tunaelekea kule tunaambatana na namba zetu za simu ambao tunaelekea kwenye Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Voda ni 0765 50 70 40. Mitandao ya kijamii, nenda pale channel zetu kubwa kabisa nenda pale kwenye akaunti za Dalali Hakwea Hakwea, pale ni YouTube, pale nenda YouTube, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nimetokea kule, nimekuja huko moja kwa moja, mazingira ndo kama unavyoyaona. Nenda pale TikTok, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Nenda TikTok, jina Dalali Hakwea Hakwea. Tajiri yangu kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Instagram jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Hii sio ya kukosa, nyumba moja ya kibabe mno. Nyumba iko katika mazingira mazuri kabisa kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri, mazingira yanavutia, mazingira yanavutia kama unavyoona tajiri. Sasa twende ndani moja kwa moja ukapate kuona. Tunaingia hapa, tunapitia mbele. Tunapitia mbele tukiwa tuko hapa mbele, tumeingilia baraza mbele, mkono wetu huu, mkono wetu wa kulia tunakutana na sitting room, mkono wetu wa kushoto tunakutana na sitting room, mkono wetu wa kulia tunakutana na dining room. Haya, tuanze tukazi. Tukiwa tumesimama hapa tunaiangalia dining room hapo kama unavyoona. Dining room, sitting room kubwa kabisa. Hii ni sitting room, bonge la sitting room. Ukiachana na sitting room kule dining na kuangalia, umeona mazingira ya kibabe, nyumba ya kibabe kabisa tajiri. Hii sio ya kuacha. Mazingira ni ya kibabe, nyumba ni ya kibabe. Sitting room kubwa kabisa. Bei elekezi ni 130 kwa tajiri, mazungumzo mezani. Kama unavyoona hapa tukiwa tuko dining, tunavyoangalia dining hapa, tukiingia moja kwa moja tukitazama mbele yetu tunakutana na jiko kubwa sana la kibabe. Jiko ni chumba cha kulala mtu kama unavyoona. Jiko ni la kibabe kabisa, ni kama unavyoona tajiri, bado kufunga makabati chini, madodo na makabati juu huko. Huu ni mlango wa uani, maeneo kwenye parking ya gari. Tukitoka hapo, naomba tusimame wote kwa pamoja katika hii corridor. Nikisimama katika hii corridor, nikielekea huku mkono wako huu wa kulia na kwenda jikoni, huku ni jikoni. Nikiwa nimesimama hapa mbele huku naelekea kwenye corridor hii, na maana nitajigawa huku, nitajigawa huku. Kwa hiyo ninavyojigawa huku moja kwa moja tajiri, tambua kwamba hapa nikisimama hapa nakutana na choo ambacho ni public toilet. Nikiingia hapa tena mkono wa kushoto nakutana na chumba ambacho ni chumba single kama unavyokiona, hichi ni chumba single, chumba ambacho hakina choo ndani, wanatumia toilet public. Natoka hapa kwenye chumba hichi ambacho ni single, moja kwa moja ninakuja toilet public hii hapa nimeshaonesha. Nakuja katika chumba kingine hichi hapa ambacho ni single, wanatumia choo cha public. Chumba chetu cha pili hicho kana kujua ambacho ni kizuri, mazingira nayo ni mazuri bila shida yoyote. Mwenye nyumba amejenga, amejengeka, nyumba ameijenga, ameitendea haki. Nikisimama hapa kwenye kodo hii hapa kuna chumba hichi hapa ambacho ni master, kule mbele kuna master kubwa. Hii hapa ni master ndogo kama unavyoona. Hii ni master ndogo kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Ukiachana na master ndogo, tunatoka hapa tunakuja katika master kubwa. Kumbuka wadau, hii nyumba nilileta ikiwa bado haijafanyiwa usafi vizuri na ujenzi bado haujakamilika vizuri na ujenzi bado uko unaendelea. Hichi ndio chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba ambao ni master kama unavyoona. Chumba kikubwa kabisa cha baba mwenye nyumba ambao ni master tajiri, kama unavyoona tajiri. Mazingira ni mazuri kabisa, wala hii si ya kukosa. Kazi ni kwako. Mimi nasema tu kwamba sina cha kuwalipa, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kuwa na afya njema, muendelee kunifuatilia, muendelee kusubscribe katika akaunti zangu za YouTube, muendelee kunifollow katika chaneli zangu za TikTok, muendelee kunifollow katika akaunti yangu za Instagram, pale Facebook nendeni mkanifollow. Sina cha kuwalipa, sina mengi, nasema one love, nawapenda sana. Mungu atawalipa, atawalipa zaidi. Goodbye, naomba niwatakie jioni njema. Asanteni, dalali wenu Hakwea Hakwea naongea hapa. Bye bye.